Prepare the game. Even I told this to the players. Sometimes we cannot play the kind of football we like to play or we used to play because we cannot prepare. We relax, we recover, we make some before the day what we can try today, not too much. I put in practice and set up how we will play and no more those, because if I training hard, tomorrow will be tired the player, no? It's not easy for us as a technical bench, but all the credit what I say is to the players, and I hope people can understand sometimes it's not easy to play good football because the legs are tired and we don't have the real time to prepare. For sure, the Singida coach was this like to prepare 4 or 5 days, resting well, eating well, thinking, video session, tactical in defense, in attack. We cannot do that. We go and we play. But for now, we are not doing bad. We win all the games and it's okay. I put the strategy in place. I make changes, I make rotation, but the most important is the player, and the player they are very good in Yanga, and 100% is their quality what make us to win in the game.
Sisi kama wachezaji, kwa niaba ya wenzangu, sisi tumejiandaa vizuri kwa sababu tunajua Singida wanafanya vizuri na wapo na wachezaji wazuri. Kwa hiyo sisi kama wachezaji tunajua hilo, kwa hiyo ni wajibu wetu kwenda kupambana na kuhakikisha tunapata alama tatu kesho.
Maanake mna faida kucheza katika uwanja wa New Amaan Complex. Singida msimu huu ni kama mara yake ya kwanza. Kwenu kama wachezaji mliona kama faida kwa sababu mlikwisha cheza hapa mwanzo wa msimu?
Nadhani sisi kama wachezaji tunaelewa hali ya viwanja, lakini si wakati wa kuangalia kiwanja gani kuna faida kwetu. Ni wakati wa kuangalia namna gani ya kuweza kusaidia timu kupata matokeo. Nadhani hicho ndio kitu kikubwa kwa sasa.
Upande wangu najisikia faraja sana kwa sababu nimetoka kwenye klabu ambayo kwa asilimia kubwa nimepata nayo mafanikio, lakini kama unavyojua maisha yetu ya mpira, unapomaliza career yako sehemu fulani, unapokwenda sehemu nyingine, basi unaanzisha maisha mengine yaliyokuwa mapya zaidi. Kwa hiyo niseme tu kwamba kwangu mimi ni faraja kubwa sana, lakini yaliyopita si ndwele, sasa tugange yajayo. Sasa natumikia wana Singida Black Star, kwa hiyo of course nguvu zangu na akili yangu kwa asilimia kubwa nimeiweka Singida Black Star. Kwa hiyo naamini nitakuwa katika sehemu ambayo kwa kiasi kikubwa nitakuwa na faraja au furaha kubwa kwa asilimia kubwa sana. Lakini kama ambavyo umesema swala la pili kwamba huwa nazungumza vipi na wachezaji wenzangu, of course kuna vijana ambao wanachipukia hapo Singida Black Star, lakini wengine kama tayari ambao wameshapita katika klabu kubwa. Of course waga tunazungumza kwa asilimia kubwa sana. Of course ni mchezo ambao ni mkubwa kwa kijana ambaye anachipukia, lakini kwa sisi masinia tunaona kama ni mchezo wa kawaida tu ambao unaweza ukacheza na timu yoyote ile katika Premier League. Kwa hiyo fursa kubwa ni kwa wao vijana ambao wanachipukia, wakipata nafasi waonyeshe, kwa sababu ni nafasi kubwa wao kufika katika hiyo stage ambao wanatakiwa. Mimi naamini kitu kikubwa zaidi ni sisi wahusika wenyewe ndani ya pitch. Of course tunalifahamu hilo kwamba wao kwa asilimia kubwa wamekuwa ni wenyeji hapa. Sisi tumekuja kwa mara ya kwanza kama ni wenyeji lakini kama wageni. Lakini kama ambavyo nimetangulia kusema, kikubwa sisi target yetu kubwa ni mchezo wenyewe ambao utakuwa ndani ya mchezo. Tunalifahamu wao ni wana washabiki waliokuwa wengi, lakini sisi hilo hatuwezi kuliaffect, hatuwezi kuaffectika kwa namna moja au mbili. Sisi target yetu kubwa ni kuchukua mchezo katika dakika 90 then tupate matokeo. Hicho ndio kitu kikubwa sana. Wanaosema wao tunaenda kushuka, hayo ni maoni yao, lakini sisi kama klabu target yetu kubwa kuendelea kubaki pale ambapo tupo. Lakini nikuhakikishie tu kwamba hapo tulipo hatujabahatisha, nadhani ni michezo 8 mpaka hapo tulipo. Kwa hiyo naamini sisi kama wachezaji pale tulipokuwepo kwetu sisi ndio motisha kubwa zaidi. Kwa sababu tunaamini kwamba tukiendelea kuwepo basi tunaendelea kufanya vizuri zaidi. Kwa hiyo hicho ndio kitu kikubwa ambacho kinatupa hamasa kwa asilimia kubwa sana. Na niseme tu kwamba kitu kingine ambacho kinatupa hamasa ni namna ambavyo management yetu inatupa support, lakini pia technical bench ambayo ni nzuri zaidi. Kwa hiyo wao wanatuandaa vizuri, sisi kama wachezaji tunahamasika, na kama ambavyo nimekwambia hatuteteleki kwa kitu chochote kile. Sisi tulipo pale hatujabahatisha, na nikuhakikishie tutaendelea kuwepo mpaka Mungu pale atakaposema bwana, sasa hapa panatosha, Basi ndipo na sisi tutakapokuwa tumepaachia.
Tembelea YouTube channel yetu VOP Online TV kwa habari moto moto. Subscribe kisha bonyeza alama ya kengele ili kuwa wa kwanza kupata taarifa zetu. Usisahau kulike, kucomment na kushare. VOP Online TV. VOP Online TV.